Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Nikukaribisha sana katika somo zuri ambalo pia ni jibu la maswali na hofu kwa wengi. Tumekutana na wengi ambao wako kwenye dini zao wanauliza maswali, kwa nini ninyi ambao mmempokea Yesu mnaomba kwa sauti? Je, kuomba kwa sauti sio ndio kupayuka ambako Biblia imekusema? Lakini pia hata wakiamini wakija katika maisha ya wokovu, siku za awali wanakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu wamezoea zile ibada za kunong'ona au za kistaarabu. Sasa wanapata wakati mgumu pale wanapokutana na wengine wanaomba kwa sauti, kwa sababu yale bado ile elimu, ule uongo wa ibilisi uko ndani yao kwamba kuomba kwa sauti ni kupayuka. Kwa hiyo tuko sasa kwa ajili ya kuelekezana kidogo na kama vile kujibu swali, je, ni kweli kuomba kwa sauti, kuomba maombi, kuingia kwenye maombi na unaomba kwa sauti ni kupayuka au la? Basi nikukaribishe sana, kama ni mara kwa kwanza unakutana nasi kwenye hii channel, basi ni kuombe usubscribe channel yetu, kisha iwe ni channel yako ambayo kila siku unapotumia ujumbe basi huwe unaendelea kujifunza, na hata kupitia comments kama kuna kipengele ambacho unakuwa haujakielewa basi tutakuwa kwa namna hiyo. Lakini pia usisahau kulike, usisahau pia kushare kwa watu wengi wengi wezavyo, lakini usisahau kusubscribe. Unaposubscribe kwa kugusa kwenye chini ya video sehemu ambayo imeandikwa subscribe au alama ya kengele, basi unakuwa umejikamilisha. Kwa hiyo tunapotuma message, basi Bwana anapotupa ujumbe nasi tunapoweka mtandaoni, unakuwa unakufikia moja kwa moja. Hasa tusitumie muda mwingi sana, natamani video yetu isizidi nusu saa, na ndani ya hizi dakika chache tuwe tumejengana vya kutosha ili tena adui asiendelee kuwateka watu mateka kupitia mafundisho, kupitia kauli za kuzimu. Kama ni mfuatiliaji, naomba fuatilia, unaweza pia ukafuatilia mafundisho, mahubiri ya mtumishi wa Mungu Amiri Katekela. Nafikiri somo moja linaita dunia kuzimu ina kujiingiza kanisani na kanisa litumbukize kuzimu. Nafikiri alipokuwa kanisa la FPCT Bukumbi, kuna kipengele kimoja amezungumza, anasema maombi ya na ndivyo Biblia inavyozungumza kwenye kitabu cha Wakorintho. Anasema hata maombi ya kunena kwa lugha yanamjenga mtu. Pengine unaomba kwa ajili ya kujenga roho yako, hata akili yako haina matunda. Kwa hiyo hata maombi ya kimya kimya yana nafasi yake. Lakini pia kuna maombi, kama umesikiza hiyo video vizuri, ameweka wazi tu kwamba katikati ya anga kuna wafalme, kuna nguvu wakuu wa giza ambao hao hawaondoki kwa kubembelezana nao. Ndivyo ilivyo, ni maombi ya vita, wanatakiwa waondoke kwa amri, kwa mamlaka. Sasa tunaita ni maombi ya vita. Sasa maombi ya vita, turudi katika mfano wa kawaida, hata watu wawili wanapogombana ni mara chache sana kugombana kimya kimya, sio watu wametabasamu wanagombana seriously, ni ngumu. Lazima utasikia shouting, utasikia vishindo, utasikia kurupushani. Ndio maombi ya vita jinsi yalivyo. Sasa nisiende mbali sana, nirudi tuanze hatua kwa hatua, ndio kazi ya mwalimu, ili tuweze kuelewana vizuri. Sasa swali letu au title yetu fupi, je, kuomba kwa sauti, kuomba kwa sauti ni kupayuka? Sasa huo mstari unapatikana kwenye Biblia, lakini shetani anatumia, anachokifanya shetani hana uwezo wa kuumba cha kwake, ila vile vilivyopo yeye aidha ni kuviboresha au kuvileta katika namna ya ubaya, ili wanadamu wakivifanya wawe wamemwasi Mungu, yani wametenda dhambi na waende wakachomwe moto wa jehanamu. Kwa hiyo tukaribu tujifunze, tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 6. Tutaanza kusoma mstari ule, mstari wa 5. Anasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Ehe. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Sasa hapa anazungumza wale wanafiki. Kuna watu wana hiyo desturi ya labda kanisani au ni majengo mengine ya ibada hata za dini nyingine, hata mkiwa kwenye gari. Ukianza kusoma hapa mwanzoni kabisa anasema msifanye wema wenu machoni pa watu ili wawatazame na wapate kuwasifia. Kwa hiyo ukiwa katika ibada, katika jambo lolote la ambalo ni thawabu mbele za Mungu, usilifanye katika namna ya kutaka watu wengi waone wakusifie. Labda kama ni hakuna namna imekulazimu kufanya hilo jambo mbele ya mtu au mbele za watu. Hata kama unataka kumsaidia mtu, tulijifunza katika masomo yaliyotangulia, usitengeneze mazingira watu wengi wakuone na unatoa hela unamsaidia, la hasha. Tafuta mazingira ya usiri kiasi kwamba wewe tu unajua unachokifanya. Hata kama ukiona watu wawili watatu sio shida, lakini isiyo katika namna ya kujiweka wazi wengi wakuone wakusifie. Kwa hata ukiwa kwenye maombi kanisani hamjasakafia, kuna vumbi, au hata kama ni sakafu ina vumbi, umevaa suruali yako nyeusi, usipige magoti ionekane, au unasujudu mpaka ionekane alama nyeusi kwamba watu waseme, hey, huyu ni mshika dini. La hasha. Ndio hayo anayozungumza. Tuendelee taratibu. Anasema tena, msalipo msio kama wanafiki ambao wanani, amini nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Ukisoma kuanzia mwanzo, thawabu anayozungumza hapa sio kwa Mungu, kwa wanadamu. Yaani wala wanadamu wanapokusifia au unatoa sadaka hadharani, wanapokusifia wanza, yule anajitoa kweli kwa Mungu, ndio thawabu yako yenyewe. Usifikiri utalipwa tena mbele za Mungu. Sadaka Mungu anaipokea. Tulijifunza katika somo la sadaka. Moja ni sadaka inayotolewa kwa usiri kati ya mtoaji na yeye. Ndio maana ukianza hapa mwanzoni anasema hata unapotoa sadaka kwa mkono wako wa kushoto usijue. Ndio maana ukasema hata kanisani mzee wa kanisa au mchungaji hana haki ya kujua kiwango cha sadaka unachokitoa. Ule mchezo wa kuandika majina kwenye sadaka ni adui ameuingiza, sio agizo la Mungu. Kanuni ya sadaka anayopokea Mungu. Hata sisi kwenye sherehe zetu zawadi huwa tunaziweka kwenye bahasha, ni yule mwenye sherehe tu ndio anajua jioni, kumbe rafiki yangu fulani amenipa zawadi fulani. Ndivyo hivyo tufanye hivyo kwa Mungu pia. Sasa hapa kwa habari ya maombi anasema, tuendelee mstari wa 6, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Sasa hapa katika chumba cha ndani au mlango wako anazungumza. Ukisoma tena kitabu cha Ufunuo sura ya 3 ile mstari wa 19 na 20, anasema tena, niko mlangoni ninabisha, yeye anayesikia sauti yangu na kuifungua nitaingia kwake. Sasa anazungumza habari ya moyo, ndani ya roho yako, nafsini mwako. Sasa kuna maombi ambayo hautakiwi kuyaomba kwa sauti ya juu. Kwa mfano katika mazingira haya, labda ni mwanafunzi uko kwenye chumba chako cha mtihani. Biblia inasema kabla ya mambo yote maombi na yaanze. Kwa hiyo huwezi ukasimama ukaanza kunena kwa lugha unaomba ukumbi mzima wa mkutano wa mtihani. Hizo ni fujo. Amen. Inachotakiwa unaingia sasa ndio haya maombi ambayo Bwana Yesu anayasema. Ingia kwenye chumba chako cha ndani, omba, yeye aliye sirini atakujaza. Halafu pia maombi ya toba. Ile toba wewe binafsi umekengeuka, labda umenena neno la ubatili, basi uweze, hey, Yesu Bwana nakuja mbele zako, naomba unisamehe. Wewe unaomba unabembeleza. Kwa hiyo ongea kwa sauti ambayo hata unayemuomba basi anajua kwa kweli huyu mtu ametambua kukosea. Wewe usianze kufoka tena. Wewe umekosea, unatakiwa kushuka kwa hata sauti yako. Hebu kumbuka hata wakati wa kitabu cha Nyakati, Daudi anapopeleka maombi mbele za Bwana, anasema tazama, leo hii sanduku likawakilishe huu uwepo wako. Watu wako watakapoimba, watakapoomba kokote wakitazama hapa, Bwana usikie, usikie. Aliomba kwa sauti, watu wote walisikia. Ndio maana walipomaliza walisema amina. Sasa twende taratibu kidogo. Hapa naelekeza kuna ile maombi. Umeenda hospitali, tumesema vitendanishi vyote. Kuzimu sasa hivi wanaachilia mapepo kwenye kila kitu. Sio bomba la sindano, sindano zenyewe. Wenzako wameenda kutoa damu, wamezihifadhi kwenye friji, mapepo yanaingia. Mtu akiwekewa damu na mapepo yako humo. Kwa hiyo kila unachokigusa sasa hivi, sio ni pipi za watoto, sio ni madaftari, sio ni kiti cha plastiki umenunua au kitu chochote umenunua, lazima uvikomboe na kuvitakasa kwa damu ya Yesu. Vile ambavyo Biblia imekataza usitumie Mkristo, huwezi kuvikomboa. Sio mawigi, sio suruali za wanawake, huwezi ukaziwekea mikono zikatakasika. Hivyo ni vitu ambavyo Mungu amevikataza kwa kutumia wewe. Kwa hiyo damu ya Yesu haiwezi ikatakasa hivyo kwa matumizi yako wewe Mkristo. Kwa hayo maombi utaingia, utakomboa kila kitu. Wakati daktari anaendelea kuandaa vitu, sio sindano, sio ni nini, wewe sasa ingia katika chumba chako cha ndani, kwenye ulimwengu wa roho, litie jina la Bwana, kemea mapepo. Ninakomboa sindano, komboa bomba la sindano, komboa kila dawa, kila kitu kitakachoenda kutumika kwa sehemu ya matibabu yangu, ninakizamisha kwenye dimbwi la damu ya Yesu. Kila mapepo walioambatana navyo ninawakamata, ninawafyeka na kuwarudisha kuzimu, ninawatenganisha na kila kitendanishi. Lakini maombi haya yafanye kwa ulimwengu wa giza. Unaweza kukutana unafanya kwa daktari mwenyewe, pengine ana mashetani, akaacha sindano zikajirusha huko, zikamdungadunga, ikawa ni vurugu katikati ya hivyo vitu. Kwa hiyo kuna maombi ambayo unatakiwa kuomba kwa sauti ya chini, lakini kuna maombi ambayo unatakiwa kuomba kwa sauti ya juu. Kwa mfano hata Mtume Paulo anafundisha kwenye Wakorintho, anasema kwa mfano mko kusanyiko, halafu wenzako wanakuambia uombe. Eza ukiomba kwa sauti ya chini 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 kimoyomoyo, au ukanena kwa lugha, anasema wenzako watajuaje kama umefika hitimisho? Wataitikaje amina? Kwa hiyo ndicho ambacho anazungumza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kama vile nilivyosema, Roho Mtakatifu atakupa akili katika mambo yote. Tuendelee. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwanza tujue mtu wa mataifa ni mtu gani. Hii ni lugha ambayo imetumika kutofautisha kati ya na ukienda upande wa pili wanatumia lugha kali zaidi, makafiri, mtu asiyemcha Mungu, asiye mwana wa Mungu. Zamani ilikuwa mtu wa taifa, zamani ilikuwa aliye na kibali mbele za Mungu alikuwa ni Wayahudi tu. Sisi wengine wote tulikuwa ni takataka, tulikuwa ni mbweha. Ndio maana Yesu alimuita Herode mbweha. Walimwambia bwana fanya haraka, kuna jamaa anataka kukuua, akamwambia mkamwambia yule mbweha, nafanya kazi siku 3 nani nani, akazungumza, alimuita mbweha. Mwingine alimwambia naomba umponye mwanangu, akasema sikutumwa ila kwa kondoo wa Israeli. Akaendelea kusema sasa sio vizuri kuchukua chakula cha wana kuwapa mbwa. Kwa hiyo enzi za Uyahudi, kabla ya mataifa hatujapatanishwa kwa kifo cha Yesu msalabani, uthamani wetu sisi wengine ulikuwa ni sawa na wanyama. Ndio maana tuliitwa mbwa, tunaweza tukaitwa nguruwe, tunaweza tukaitwa mbweha. Ndivyo ilivyo leo, mtu yote ambaye hajaokoka, hata kama yuko kwenye dini, ni mshika dini kiasi gani, uthamani wake mbele za Mungu ni sawa na mnyama tu mwingine, ni sawa na mnyama. Lakini sisi, wewe na mimi, hatupaswi kumuita mtu najisi, kumuita mtu mbweha, la hasha. Ndio maana Mungu alimfundisha Petro, kama sio Paulo, akamwambia nilichokiumba mimi usikite wewe najisi. Amen. Kwa hiyo anasema mnaposali sasa msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni mtu sasa aliye nje ya kanuni za Mungu, hamchi Mungu, hajazaliwa mara ya pili, hata kama ni mshika dini. Ndio maana yuko kwenye ulevi, ndio maana yuko kwenye uzinzi, ndio maana wengine wanahalalisha hadi ushoga, lakini wanajiona ni wanadini na wanajiita Wakristo, lakini Biblia inawatambua hao kama ni watu wa mataifa. Angalikuwa ni mtu wa Kristo, angalifuata njia za Bwana wake, asingehalalishiwa dhambi alafu akashangilia. Angaligundua ya kwamba huyu mtumishi anayehalalisha dhambi sio wa Mungu. Mtumishi wa kweli wa Mungu analiongoza kundi lake katika majani, malisho ya majani mabichi, atawafundisha kweli yote ili asipotee mtu hata mmoja. Kwa hiyo hawa ni watu wa mataifa, sio mtu wa Mungu. Sasa tuendelee kidogo. Anasema msipayuke payuke kama wale watu wa mataifa. Anasema hivi, kwa maana wao hudhani ya kuwa watasikilizwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Unaomba kwa maneno mengi sana. Anasema angalia hao Mafarisayo ni wanafiki, wanasali sala ndefu sana wakifikiri kwamba labda Mungu atawasamehe, atawasikiliza. Kwa hiyo ni hawa anazungumza aliye nje na kusudi la Mungu. Sasa turudi tutengeneze mfano mwepesi ili tuweze kuelewa vema maana ya kupayuka. Tatoa mifano michache, hata mmoja tu yamkini utatosha au miwili. Chukulia picha, Wewe ni mwalimu au ni mwanafunzi au uko katika kusanyiko la linalojumuisha walimu na wanafunzi, alafu wanafunzi ni wengi sana, mwalimu amesimama katikati yao ili asikiwe na wanafunzi wote, inampasa azungumze kwa sauti ya juu. Kwa mfano mimi nitaigiza, labda mwalimu anatoa matangazo, kesho wanafunzi wote mje na vidumu vyenye maji kwa ajili ya kumwagilia maua na mje na fagio za chelewa. Lakini hapo awe amezungumza kwa sauti kiasi kwamba hawezi kusikiwa na wanafunzi wote 500 ambao wamezunguka wako kwenye eneo la makutaniko au asembo. Okay, tuulizane maswali. Akizungumza kwa sauti ya juu na akasikiwa na wanafunzi wote, unafikiri wanafunzi wakitoka pale, wale wenye akili timamu wanaoelewa wanaweza kusema mwalimu amepayuka? Au wewe unayenisikiliza unaweza ukaniambia hapo mwalimu anakuwa amepayuka? Toe mfano mwingine. Mnaweza mkawa kwenye kikao, mna ajenda nzuri sana, labda ni darasa, mnajadiliana jambo fulani. Sasa umo darasani mnafahamiana, au mtaani mnajua mtu fulani ni mtu wa makuzi sana, maneno ya mizaa, utani na nini anapenda sana. Kwa hiyo akawa mgeni rasmi, anambia jamani, nina dakika chache tu, naomba nitoe nafasi tu za upendeleo chache, kama kuna watu wenye maswali au jambo lolote, naomba niwaruhusu angalau watu watatu tu. Sasa utaona yule mtu mwenye comedian atakaponyosha mkono, anaweza akatokea mtu mwingine akamwambia, tafadhali usimruhusu yule, yule ni mpayukaji, au anaweza kutumia lugha nyingine, mropokaji. Hata kama atasimama atazungumza kwa sauti ya chini. Sasa bwana toka zako bwana, sisi tumeshakuchoka hapa na nini. Kwanza tumekuchagua mbunge miaka 5 hujafanya chochote, toka, hatukuhitaji na mwaka huu kula upate tena. Hata kama ataongea kwa sauti ya chini, kwa sauti ya upole. Unaona wengine wataenda kumnyamazisha, sasa usimsikilize huyu, wewe ndio mbunge wetu, huyu amepayuka tu, mlopokaji tu huyo, msamee bure. Ameongea kwa sauti ya chini, lakini kupayuka au kuropoka inategemea na ulichokiongea. Haijalishi umeongea kwa sauti ya juu au kwa sauti ya chini. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza anasema don't pray in vain. Usiombe maombi matupu, yani yasiyo na uzito. Unajua anasema maombi ya mtu asiyemcha Mungu mbele za Mungu ni kelele. Au hata ukisoma manabii wanasema ondoeni kelele za nyimbo zenu. Maana ninachukia nyimbo zenu, ni kelele, ni kero kwangu. Hata sikukuu zenu ninazichukia. Ndivyo anavyomaanisha. Kwa hiyo mtu yote hata kama anaongea kwa sauti ya chini ni mtenda dhambi. Hata kama ataomba tu kwa sauti ya chini mbele za Mungu, maombi yake ni najisi, maombi yake ni makelele. Labda kama ni maombi ya toba, hayo ndio anaweza akasikiwa. Lakini sio na wewe ni mtenda, ni kama vile mtoto. Mzazi wako amekuagiza fanya hiki, fanya hiki, fanya, hujafanya hata kimoja. Alafu jioni mzazi anarejea kutoka kazini, unaweza baba, umenibebea keki yenyewe. Wale wanaopenda chips, baba chips zenyewe umetubebea. Unaweza ukaambulia viboko. Mbio, acha kulopoka. Mtoto mtii ungetekeleza nilichokuambia kwanza, usinikwaze. Na mwingine anaweza kaongea mengine mengi sana. Kwa hiyo kuropoka au kupayuka ni kuongea maneno yasiyo na maana. Ndio maana hata Biblia inasema leteni hoja zenu zenye nguvu, mambo ya msingi, sio upuzi upuzi, la hasha. Kwa unapoongea upuzi, hata kama ni kwa sauti ya chini, wewe ni unapayuka, unalopoka. Hebu nitoe mfano mwingine. Mtoto mdogo akimuita, sasa Kiingereza kingine anasema hivi, don't pray repetitive prayer, kwamba kumbe kupayuka ni kuomba jambo hilo hilo unaliomba kwa kurudia rudia, au unasali sala hiyo hiyo mara 20. Nakumbuka nilipokuwa kwenye dini, ukifanya nani, mkuu wa dini ananiambia nenda kasali sala fulani mara 10. Kwa hiyo unaanza unarudia, ukifika mwisho unaanza tena, unafika mwisho unaanza tena. Isaya 59 anasema hivi, 1, 2 hadi 3. Sikio la Mungu si zito kiasi kwamba labda sisi tunahitaji kurudia jambo hilo hilo, kurudia neno, sio maombi.
Leo unaweza ukaomba mvua, ukaomba hata wiki, lakini ninachokisema hapa ni kama vile sala, unaenda umemaliza sala unarudia tena, unaenda kama wale manabii wa Baali ambao mtumishi wa Mungu Elia aliwadhihaki kidogo, ambia yeye muiteni kwa sauti, wakaanza kujichanja chanja, labda yuko bize Mungu wenu. Hapana, Mungu wetu sikio lake si zito. Ikiwa una haki, ikiwa wewe ni mcha Mungu, ukiomba hata kama ni kwa neno moja anasikia. Tena sehemu nyingine anasema kabla hujaomba mimi nitasikia, nitakujibu. Bora tu uwe mwenye haki mbele zake. Kwa hiyo kuomba kwa kurudia rudia huko ni kupayuka. Kusali hilo jambo hilo unapayuka payuka, unapayuka sala moja. Kwa mfano unaisali mara 10, huku ndio kupayuka. Ila ukisali mara moja hata kama ni kwa sauti, sio kupayuka. Umeongea maneno yenye maana mara moja, sio kupayuka. Kwa mfano, toa mfano mwingine. Awe ni mtoto yuko mbali kidogo na mama yake. Mtoto akaita mara kwanza, mama! Mama yake akiitika, mtoto akaeleza shida yake. Hautaona ugomvi hapo, mtoto hajapayuka. Lakini akaita mara kwanza, mama! Mama yake akaitika, be mwanangu. Hasemi chochote. Anarudia tena, mama! Ataitika, unasemaje wewe? Kimya mtoto. Mama we! Wale watu wale wasio na hofu na wasio ambao kinywa chake hakiongozwi na sheria ya Bwana, utaona anaporomosha matusi. Akishaitwa mara tatu mara nne hajaambiwa jambo la msingi, atajibiwa mtoto kwa matusi. Tena atatukana na viungo vya mwili vyote, wanyama mbalimbali na nini. Wazazi, msitukane watoto. Kinywa chako kinaumba. Kwambia mpumbavu wewe, mbwa wewe, ile roho ya yule mnyama unaitamkia, mapepo wana uwezo, wanaiba utu, nafsi yake watakubadilishia, anaweza akapata hiyo tabia. Mmoja niliwahi kutana naye niko Morogoro, tulipokuwa mazoezi walimu, na hata pia aliwahi kushuhudia TBC kama sio ITV. Akasema mimi, wambe kwa nini umekuwa mzinzi ni form 3? Akasema mimi sikuwa mzinzi, lakini mama yangu kila mwalimu alipoanza kutuchelewesha kurudi nyumbani, akaanza kututukana, wewe siku hizi unachelewa kurudi nyumbani, wewe ni malaya sana na nini. Na mimi hali sikujua hata mvulana mwenyewe. Sasa kila siku ananitukana, baadaye nikaona sasa kama mama ameshanitukana sana, basi tu nifanye sasa. Kwa akili ya yule binti akawa. Kwa hiyo maneno yanaumba, maneno yanaumba. Usiwatukane, usimtukane wala usimtukane mtoto wako kwa kiungo chako au cha mwili, la hasha. Wala kuwapa watoto majina mabaya, wala kuwalani. Usimlani mtoto, mtoto wako mtamkie baraka. Mtamkie baraka mtoto ili aweze kuishi maisha ambayo Mungu alimkusudia. Ukimlani, mapepo wa kuzimu wataandika, watagonga muhuri hayo maneno na watayadai yatimie. Kwa utashangaa uliyoyatamka yanaenda yanatimia kwa mtoto. Kwa wazazi, usilani watoto wako. Kwa hiyo kulopoka, kuomba kwa sauti sio kulopoka wala sio kupayuka. Kupayuka ni kuomba maombi ambayo hayana jambo la msingi. Yaani kama mko kwenye kikao, wewe unaongea, wenyewe wanasema unaongea midhaha au upuuzi, huko ni kupayuka. Ila unaongea jambo la msingi kwa sauti, huko sio kupayuka. Ila ukiwa unarudia jambo hilo, unalirudia unarudia mpaka linakera, basi huko ni kupayuka. Ndio maana mlevi nasema mlevi anapayuka. Kwa nini? Kwa sababu akiwa walevi wenyewe wakiwa wengi, hakuna anayesikiliza. Yaani wote wanaongea kwa wakati mmoja. Halafu mlevi anayechokiongea hakina mantiki yoyote, ni story ambayo haina kichwa wala miguu. Ndio maana nasema huyu anapayuka. Kwa hiyo kuomba kwa sauti sio kupayuka. Kwa hiyo kuomba kwa sauti sio kupayuka. Kwa hiyo naomba nikutoe hofu wewe Mkristo ambaye yamkini umekutana na watu wanakutuhumu kwamba unapayuka.
Kuomba kwa sauti ikiwa unachokiomba Roho Mtakatifu atakupa maarifa. Uko kwenye nyumba ya kupanga, haina ceiling boards, ukiomba kwa sauti nyumba nzima hawalali, basi tafuta mazingira. Sikiliza ushuhuda wa mtumishi Adam Haji, anasema wenzetu Somalia Biblia wanaisomea chooni. Kwa hiyo tafuta mazingira. Mtume Paulo anasema yeye kula nyama au kutokula haimuongezei wala kumpunguzia chochote, lakini ikiwa kuna ndugu kwa yeye kula nyama anamkwaza, yuko tayari kutokula nyama hata milele. Kwa hiyo hiyo nyumba yote watu hawakubaliani na imani yako kabisa, ukiomba kwa wao ni mizaha, ni machukizo makubwa, basi wewe Roho Mtakatifu akupe hekima, tafuta mazingira mazuri ya ili uweze kuomba kwa uhuru, wakati ili kwamba unapoomba ibada yako ikubalike mbele za Mungu, hali kadhalika usiwakwaze wanadamu. Sio wao ni mapepo. Sasa kwa sababu mapepo yako ndani ya watu, hatuwezi kusema ni mapepo, ni watu. Kwa hiyo tumia hekima wakati unaendelea kuchukuliana nao na hata kuwaombea, usiendelee kuwakwaza kiasi ambacho mtashindwa kabisa kuchukuliana hata katika mambo mengine. Kwa hiyo nikusihi sana, labda tuangalie katika Biblia, labda wapi wana, kwa sababu kanisa, Biblia inasema kanisa au Ukristo wa leo umejengwa juu ya msingi wa imani ya mitume na manabii. Kwa hiyo naomba uliangalia kanisa la kweli la leo, lazima liwe limejikita katika ule msingi wa ile imani tuliyoletewa na mitume na manabii. Akina Musa, akina Daniel, akina Yeremia, akina Isaya, akina nani. Ukiona liko kinyume na neno, ndio maana nasema nabii humtii nabii. Ukiona leo nabii anahalalisha dhambi, alafu anajiita mtumishi wa Mungu wakati dhambi imepingwa toka enzi za agano la toka enzi za kitabu cha Mwanzo, ujue huyo ni wa shetani. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwa hili kanisa la kwanza, kabla ya uchakachuaji kutokea, kabla hata madhehebu au dhehebu zetu kutokea, hili kanisa la kwanza ambalo Roho Mtakatifu mwenyewe, Yesu mwenyewe aliliongoza. Hebu tusome kidogo Matendo ya Mitume sura ya 2. Anasema hata alipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa hapa lugha hii imetumika kusema. Kwa kweli maombi ni maongezi kati ya Mkristo na Mungu wake, sio mtu wa dini. Wewe mtu wa dini ukijaribu kufanya maombi sio nini, ni kelele mbele za Mungu. Lakini maombi hasa ambayo Mungu anasikiliza ni yale maongezi kati ya Mkristo, mtu aliyezaliwa mara ya pili, na Mungu wake. Kwa hapa wametumia lugha kunena, kusema. Nisikiliza pia ushuhuda wa mtumishi, anasema wakiwa katika kunena. Yes, ni huyu anaitwa, alikuwa ni Shehe kama sio Omari Mnyeshani, anasema wakiwa katika kunena, ushuhuda nimeusikiliza muda kidogo, lakini wao hawakuwa wanatumia neno kuomba. Wao walisema wakiwa wanaongea, wakiwa wanasema, wanaposema kwa yule mwenye haki, tuwape usingizi, tuwapige usingizi, wajisikie uvivu na nini. Kwa hiyo ndicho ambacho unaweza kuzungumza. Kwa hiyo Biblia inapozungumza wakanajua kusema kwa lugha nyingine. Na walipokuwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema au wakiomba kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Yaani hawa wanaonena kwa lugha au wanaoomba kwa kunena kwa lugha si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kuwasikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Wapathi, Wamedi, Wamene na nini? Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake ni nini mambo haya? Wengine wakadhihaki wakasema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Na ndio wengi wanavyodhihaki hata leo. Wanasema, wewe wale bwana walevi bwana, kila mmoja anaomba tu. Mungu sio kama mwanadamu. Mwanadamu mkiwa mmoja anawahudumia hata benki tu, mkifika pale wawili watatu, huyu anaongea, huyu anaongea, mwanadamu uwezo wa kuwasikiliza wote kwa wakati mmoja hana. Ila Mungu yeye huo uwezo anao.
Ndio maana anatufahamu sote, yuko kila mahali kwa wakati mmoja, tofauti na shetani. Shetani anatumia mawakala. Ye hawepo kila mahali kwa wakati mmoja, anatumia mawakala kama serikali kuanzia ngazi ya nyumba 10, ngazi ya mtaa, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata kuendelea, lakini hana uwezo. Mungu yeye ni roho. Roho ni kama vile upepo ulivyo huko kila mahali kwa wakati. Sasa hivi unaweza ukapata hapa upepo, mtu aliye Dar es Salaam naye anapiga ka upepo, mtu aliye Mombasa na hali kadhalika, mtu aliye Ulaya na maeneo mengine. Kwa hiyo hafungwi na mazingira. Kwa hiyo hata mkiomba kwa kiasi gani hivi, yeye ndiye aliyewaumba, na kwa sekunde moja wanazaliwa wangapi? Na kwa sekunde moja anafanya vitu vikubwa. Ni kama hii mitandao ya simu, tunapopiga simu ziko nyingi, lakini ile server inapokea taarifa nyingi na inazitoa taarifa nyingi kwa wakati mmoja. Kama kifaa kilichotengenezwa na mwanadamu kina uwezo hii huo, basi Mungu ni zaidi. Usiseme mimi nilikaa kimya kwa sababu nimeona tunaomba wengi, tukiomba wengi Mungu atachanganyikiwa kupokea maombi. Atapokea maombi ya nani? La hasha. Mungu ni zaidi ya makompyuta, zaidi ya mifumo yetu ya kibinadamu. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani kuwa watu hao wamelewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana ya asubuhi. Lakini jambo hili ni lile aliloneno na kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wataota ndoto. Na siku zile zitamwagia watumishi wangu. Kwa hiyo hao wakaomba, wakaingia kwenye maombi ambao hadi majirani wakasikia. Kwa hiyo kuomba kwa sauti sio kupayuka, ila tu kunaweza kukawa kero kwa wale wanaosikia, ambao wao pengine maombi yako wewe yao wao wanaona ni kama vile upuzi au kama vile hayawapi manufaa yoyote. Lakini kuomba kwa sauti sio kupayuka. Kwa hiyo mtu wa dini, ulichokuwa unakifikiria kumbe ndio kinyume chake. Yaani unafikiria mtu aliyezaliwa mara ya pili kuomba kwa sauti anapayuka, kumbe wewe ambaye una sala yako ambayo unairudia rudia, hiyo huko ndio kupayuka sasa. Kwa hiyo kupayuka sio kuomba kwa sauti ila kuomba maombi ambayo hayajachanganyika na imani ndani yako. Maombi ambayo hayana haki. Yaani usiende mbele za Mungu kuomba kudai haki hali wewe sio mtu wake. Ni kama vile mtoto anayejaribu kwenda kuomba mahitaji, kudai mahitaji kwa jirani, akaacha mzazi wake aenda kudai nyumba ya tano. Unaweza ukaambulia viboko. Hauna haki, nenda kaombe, yani itokee neema akupe, lakini sio unaenda kudai kwamba haki yangu ninunulie madaftari, haki yangu ninunulie sare. La hasha. Ila mwanae ana haki, ana haki mbele za baba yake, kwa kuwa ndiye ambaye ni baba yake na anamtii siku zote. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo haya maombi ya sauti yalianzishwa na mitume wenyewe. Hawa mitume hawakuomba kimya kimya. Hata ukisoma Matendo ya Mitume sehemu nyingine tena, kina Petro anaingia kwenye lango, wanakutana na omba omba, akamwambia sikiliza, tutazame sisi. Halafu hawakuomba kimya kimya, waliomba kwa sauti. Yesu mwenyewe wakati anadili na Lazaro alimuita kwa sauti, Lazaro. Hakuomba kisirisiri, Lazaro. Kwa hiyo kuanzia wakati huu na kuendelea, wewe ambaye ulikuwa una mashaka, ulikuwa unahisi labda kuomba kwa sauti ni kupayuka, naomba badilisha mtazamo wako. Shetani asije aka, shetani anafahamu kuna maombi ya vita na kulazimu uombe kwa sauti. Kwa hiyo ukiomba kwa sauti unaharibu vitu vyake. Ndio maana anakupumbaza, anakuambia kuomba kwa sauti ni kupayuka. Kwa hiyo endelea, shetani toka, shetani toka, shetani toka. Toka shetani, na kukemea shetani. Shetani na kukemea toka. Au ile kama nani, toka, ondoka we shetani. Alahasha. Ni vita. Ameingia kiurahisi lakini hatoki kiurahisi. Anahitaji mamlaka. Kama unavyoona mwanajeshi anaamuru kwa mamlaka alionayo na mambo yanafanyika. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Sio kwamba ukiomba au ukimkemea pepo kwa sauti ya chini itategemea na nguvu zako za kiroho. Kwa hiyo yote mambo yanategemea na nguvu zako za kiroho, lakini jambo la msingi ilikuwa ni kuwajenga Wakristo wengi wasije wakapumbazwa Wakashindwa kuomba, wakasema kuomba kwa sauti ni kupayuka. Kupayuka ni kuomba ombi hilo hilo unalirudia, au sala moja unaisali hiyo hiyo, unaenda na sala moja unasali mara tatu. Mungu sikio lake si zito. Kama una haki, ukiomba tu anasikia, anasikia Mungu na anajibu. Ila kama hauna haki, hata ukajikatakata kwa nyembe kama wale manabii wa Baali wanamuomba Mungu wao, hauwezi ukapokea, labda tu maombi ya toba. Mungu anaweza akasikia, kwa sababu hapo ni rehema yake inahitajika kwako. Lakini maombi mengine si unajitahidi kuomba jambo fulani ambalo ni haki, hali hujatimiza wajibu wako mbele za Mungu, anageuka kuwa makelele na ni kero kwake. Kwa hiyo kuomba kwa sauti, naomba nikusihi sana wewe Mkristo, kuomba kwa sauti sio kupayuka. Kupayuka ni kusali sala hiyo moja mara nyingi kama watu wa dini wanavyojaribu kufanya, au unaingia kwenye maombi ambayo maombi yenyewe hayajabeba jambo lolote Mungu akutendee. Ni kama vile mtoto mdogo, mama akaitika, huna cha kumwambia. Mama katika, huna cha kumwambia. Atamwambia wewe kelele hapa. Ni kelele. Ni kelele kwa kweli, ni kupayuka. Wewe unapayuka payuka nini hapa? Au mlevi anapita njiani anaongea ongea tu maneno yasiyo na nini. Yule mpayukaji tu mlevi, wala hata kama anatukana watu. Na ndio maana wengine wanajifanya naenda kukunywa pombe ili atukane, afu asubuhi wakimkalisha kikawa ajitetea kama sikuwa mimi nini nililewa. Kwambia usimsikilize huyu mlevi tu, mlopokaji tu, anapayuka, pombe zake tu zinampelekea apayuke maneno yasiyo na maana. Kwa kuongea maneno yasiyo maana, hata mko kwenye kikao kama nilivyotoa kwenye mifano, ni kupayuka. Kurudia rudia sala ni kupayuka, ila kuomba kwa sauti sio kupayuka. Ikiwa maombi yako yana target, maombi yako yamebeba kusudi, sio kupayuka. Kanisa la kwanza waliomba kwa sauti. Yesu mwenyewe aliomba kwa sauti. Kienda kwa kina Petro waliomba kwa sauti. Hawa mapepo walikemewa kwa sauti, sio kwa kujificha kwa pani, la hasha, ila tu kwa kushauri wewe Mkristo usiombe kwa kiwango ambacho unakuwa kero kwa majirani zako. Uko kwenye nyumba ya kupanga, basi tafuta mazingira. Kama nyumba yako ina ceiling board ni vizuri, unaweza kaweka hata sauti ya muziki, ya wimbo wa kuabudu au wimbo wa sifa kwa mbali, unaingia kwenye maombi kiasi kwamba hauabudhi wengine, kwa sababu Biblia inasema usipowapenda unaowaona, kumpenda Mungu itakuwa ni ngumu. Kuna wengine hawapendi kabisa uombe kwenye nyumba zao, hao huwezi kuwaepuka. Lakini wale kuna wengine ambao ukiomba kwa sauti ya chini hawana shida, basi usiwakwaze hao. Wale wenye mashetani na nini, omba ili yafumuke, yawaachie wawe watu, pengine watajiunga na maombi yako, lakini usifanyike kuwa kero. Jitahidi sana uwe baraka, umpendeze Mungu na wanadamu katika jambo lililo jema. Sio mpendeze Mungu eti unafuatana kwa sababu ameenda kwenye kama ni msichana na unatafuta boyfriend kwa sababu wenzako wana boyfriend ili uendelee kuwa marafiki zako, muwe na company, basi na wewe hapo unakuwa umewapendezesha wanadamu, lakini umemudhi sana Mungu. Jitahidi kufanya jambo ambalo ni haki. Ukifanya jambo la haki, wale wanadamu ambao hawajakengeuka watakufurahia, watakupenda. Hata kama unaongea ukweli ambao unawauma, watakupenda kwamba yule ni muwazi, yule bwana ni wa haki. Yaani kama ulikuwa wa kwanza kwa kweli hata hapendelei wako hivi. Lakini wale ambao ni sikio la kufa wenyewe, hata ufanyeje hautaweza kuambatana nao. Ndivyo hivyo jinsi tulivyo, lakini wajibu wetu mkubwa ni kusimama katika kweli, ni kusimama katika haki. Kwa hiyo jitahidi unavyompendeza Mungu, basi mpendeze na wanadamu. Maana anasema ikiwa unayemuona hauwezi, unamchukia, utampendaje yeye usiyemuona? Kwa hiyo nikusihi sana, ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha sana katika chaneli yetu pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Tunajitahidi sasa video zetu zisiwe ndefu, kwa kama somo ni refu basi tuweke hata kama ni part 1 na part 2, ili kama mtu anasikiliza kwa kutumia MB basi zisiwe nyingi sana na muda pia usiwe mrefu sana. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, karibu katika channel yetu, subscribe. Ni channel ambayo kila wakati Bwana anapotupa mafundisho tunayaleta kwako. Kwa hiyo ukisubscribe ni kama vile unakuwa umeunganishwa nasi. Kwa unapoleta tu somo basi unapoweka tu somo mtandaoni, mtandao wenyewe wanajua jinsi ya kufanya, wanalileta kwako kama message. Kwa ukibofya basi utalifungua moja kwa moja na utalisoma na ukajua leo Bwana amesema nasi nini, ili tupate kukufikishia Mtumishi wake mahali popote ulipo. Kwa hiyo nikukaribishe sana, subscribe channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Usikose kushare. Jumbe ziko nyingi na masomo yako mengi, washirikishe ndugu na jamaa, waambie kuna ujumbe, kuna masomo mengi sana yametangulia. Wale ambao wameokoka, wale ambao hawajaokoka, tafadhali kimbilia kwa Yesu sasa. Majira na nyakati vinakaribia mwisho. Hii neema unayoiona sasa, iko siku itafungwa, fumba na kufumbua, mambo yatabadilika. Usijisahau hivi kelele za anasa, kelele za muziki unazozisikia zisikusahaulishe. Usifikiri kesho kutwa itakuwa sawa na jana na juzi, la hasha. Iko siku tafumba kinywa. Hebu tazama, yamkini umeshahudhuria maziko ya marafiki zako, pengine umezika watu wako wa karibu. Ni nani aliyejua ya kwamba atazima kama vile hakuwa, alikuwa na mipango mingi, pengine hata kukuzidi, lakini iko siku asiyeijua, usiyeijua wewe, aidha utalala au Yesu atakuwepo mawinguni. Ni lini hatujui. Jambo la msingi, wasafiri wenye akili wanakata tiketi hata wiki kabla. Mbia siku hizi likizo inakaribia hii, usafiri utakuwa shughuli, anakata tiketi wiki mbili kabla. Wokovu ni tiketi ya mtu kuendea mbinguni. Kaa na tiketi yako mkononi, ili wakati wowote gari linapopita, hata gari umeona wanapopita wanajua kabisa wanatoka labda Dar es Salaam tunapita Morogoro, wanajua sasa Msamvu tuna abiria wetu wanne. Kwa akifika Msamvu utaona dereva anatulia kidogo, anapiga honi, wanasubiri angalau sekunde moja. Kwa nini? Sasa kuna mtu ana tiketi hapo. Ndio uzuri wa kukata tiketi, kukata tiketi uwe na thamani. Yesu akutambue. Malaika zake watakapotumwa siku hiyo kwa ajili ya kukusanya wateule, ajue katika mji huu wako wateule wawili na wewe uwemo. Asikudanganye mtu, hakuna kuokoka kabla ya kufa. Utaokoka baada ya kufa. Hakuna wokovu baada ya kufa. Wokovu ni kabla. Ndio maana kusema Wakorintho wa pili 6:2 anasema saa ya wokovu ni sasa. Naam, hivi ukiwa una pumzi ya uhai. Ukifa, Ibrania 9:27 anasema kama vile wanadamu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo baada ya kifo hauna muda wa kutengeneza, hauna tena muda. Asikudanganye mtu, au ukifa wenzako watakuombea. Yawe mafundisho ni mafundisho kwenye imani potofu, haijalishi ukubwa wake, ni imani potofu. Kasome Zaburi ya 49 mstari wake wa 7. Biblia inasema wazi, hakuna anayeweza kumkomboa ndugu yake, yani kumwombea marehemu wako, labda kwa kutoa mahela yoyote yale ili Mungu amsamehe, wala kumpa Mungu fidia yoyote kwa ajili ya ndugu yake. Maana roho ya mwanadamu ina thamani kubwa, huwezi kuikomboa kwa shilingi 2000. Yesu ni Mungu kwa hiyo alijua mwanzo hadi mwisho. Kwa kama angelijua mwisho wokovu unapatikana kwa shilingi 2000, asingekubali kufa msalabani. Vinginevyo basi Wakristo tukubaliane kwamba Yesu kwa kweli hana akili nzuri. Mbona Yona amemzidi Yesu akili? Sababu Yona aligundua ni nao wale watu ni makatili wale, nikienda watanifyekelea mbali, alafu tabia ya Mungu atawasamehe endapo tu watatubu. Kwa akaamua, watoto wa mjini wanasema akaamua kuchapa laba, akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Yona hana akili kumzidi Yesu. Yesu anajua, anakwambia damu za mafahari na mbuzi na nini haviwezi kumtengeneza mwanadamu na kumleta mwanadamu aliyekamilika. Hivyo nimekuja nami nimeandikwa katika kitabu chako, nami nimekuja sasa ili nipate kutimiza mapenzi yako, yaani ukombozi wa mwanadamu. Kwa hatukombolewi. Waraka wa kwanza wa Petro 1:18 anasema kumbukeni ya kwamba mmekombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, sio kwa dhahabu wala fedha, bali kwa damu ya mwanakondoo isiyo na ila wala doa, yaani ya damu ya Kristo. Kwa damu ya Yesu inafanya kazi ndani yako ukiwa hai, kwa kuwa inahitaji imani ya kwako wewe mwenyewe uamini, ndipo ifanye kazi ya kusafisha dhambi, kukuondolea hatia, kukuhesabia haki bure na matengenezo mengine kadha wa kadha. Lakini ukifa, hiyo damu haitakuwa na msaada wote kwako. Kwa hiyo mtu yote asikufanye mateka kwa elimu yake ya bure. Uliotoa hela kwa ajili ya kuombea marehemu, umepigwa changa la macho. Wengine wanasema kekundu. Unaweza ukaenda ukadai. Unadai kwa msaada gani? Zaburi ya 49 mstari wa 7. Bwana anasema, au Mathayo 32:31, Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa walio hai. Mungu sio Mungu wa wafu. Mungu hana kikao tena na mtu akisha kwisha kufa. Ni mwongo anayekudanganya ya kwamba mtu anaokolewa kwa shilingi 2000 baada ya kifo. Na ingekuwa ni hivyo basi ungemwombea mara moja. Kwa nini kamekuwa kamchezo na unasisitizwa, hey, hata kama mko wengine mko Tanzania, wengine mko Uganda, ndugu yenu wote mumuombee.
Alafu kila mwaka, kila baada ya muda mumwombee. Ina maana mkishatoa leo 2000, Mungu anapenda sana hela, anaitumia hiyo hela, akimaliza zikiisha anarudi tena, jamani, anamrudisha ndugu yenu tena nani wao wamebuni, anasema toharani, muongeze hela nyingine kama watekaji, kwamba hatumwachii mtoto wenu bila kututumia dola kadhaa. Mkituma ile hela wanaongeza, wanapandisha dau, dola 200 ndio tutawaachia. Mkituma hatuachii bila dola 500. Mungu si mbabaishaji, sio mpokea rushwa, hapokei rushwa Mungu. Hatukombolewi kwa fedha, asikudanganye mtu. Pokea neema ya wokovu sasa ungali hai. Mwenye masikio na asikie maneno haya, maana majira na nyakati vimekaribia mwisho. Kipindi cha neema kinakaribia mwisho. Lango la rehema muda si mrefu litafungwa. Hii amani unayoiona ni kwa sababu kanisa lipo, lakini fumba na kufumbua, tazama mnyama amekwisha kuketi juu ya kiti chake, na wanyama wanne tayari wanakusanyika, wanaweka ajenda namna ya kumtawala mwanadamu kwa ukatili, lakini amefungwa machoni pa wanadamu. Wanadamu wako bize na starehe, wako bize na anasa, wanafikiri kesho kutwa itakuwa sawa sawa na juzi. Mwenye akili na ayasikie maneno haya. Mwenye akili na ageuze mtazamo wake, mfuate Yesu Kristo ili uanze sasa kutembea katika njia ya uzima inayoelekea Sayuni, sawa sawa na Zaburi ya 84 kuanzia mstari wake wa 3. Bwana akubariki sana, Bwana akuinue, Bwana akutetee. Ikiwa katika vifungo vya aina yote, Bwana akufungue, Bwana akuachilie huru. Ikiwa umedanganywa na mafundisho ya dini yako, Roho Mtakatifu akufundishe, akuoneshe kweli na akupe neema ya kuweza kuifuata hiyo kweli. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akutetee. Nikukaribishe sana, subscribe channel yetu, nikukaribishe katika mwendelezo wa somo hili part 2 yake, Bwana akitupa, na masomo mengine mazuri ambayo Bwana anaendelea kutupa kwa ajili ya kuliandaa kanisa. Tunaposema kanisa ni mtu au watu ambao wameacha dhambi na wanaishi sasa sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hao kila mahali walipo, hata kama ni mmoja, ndio kanisa. Kanisa sio jengo, kanisa sio dhehebu. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akutetee. Shalom, shalom.